Documentary ambayo ilikuwa inaruka kwenye television, nadhani mlikuwa mmeenda kubadilisha nguo. Documentary ile mkeo alikuwa anasema Shabani ni mtu ambaye anajitoa, ni kijana ambaye kama anacho basi aweze akakunyima. Shabani usiku wa leo kuna kitu anacho, kwa kidogo alichobarikiwa, basi akasema asiondoke hivi hivi, aweze kuwashukuru na kuwazawadia watu wake muhimu hawa. Atazungumza neno alafu atatuambia hivyo vitu viko wapi, tutavifuata moja kwa moja vilipo na vitaruka live. Karibu sana Bwana Shabani, zungumza nao kwanza alafu tutashuka huko.
Na kosa la kuongea, maana ni furaha ambayo nimejawa nayo
On the mic, MC Kato Kisha.
kwako mama yangu kipenzi. Una kila sababu na una kila cha kustahiki kupewa kwa malezi yako, dua zako, sala ulizokuwa ukikesha ukiniombea. Najua naondoka sasa, kuna zile safari za usiku, nataka kwenda kwenye harusi, unanipigia simu, mwanangu, nataka unipeleke sehemu. Sasa hivi naweza nikawa nakosa muda tena, kwa sababu sitokuwa mimi, nitakuwa na mwenzangu. Sina kikubwa mamangu, kwa hiki hiki kidogo ambacho nimejaaliwa, na kuomba mamangu kipenzi ukipokee. Si kikubwa, lakini kwa kile alichonibariki Allah, na kuomba mamangu ukipokee. Ni surprise kwako,
On the mic, MC Kato Kisha.
utakipokea kwa udogo huo huo.
Haya, Shabani ameandaa kitu kadogo kwa ajili ya mama yake kama hivyo alivyozungumza. Mama mzaa chema, unastahili haya yote. Mamangu tunakuomba hapa mbele. Karibu sana mama.
I sing for you, mama.
We sing for you mama.
I love you, mama. I love you, mama.
Maneno yako mama,
Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu.
popote nilipo mama,
Popote nilipo upo mama, unasema na moyo wangu.
kwenye mazito na magumu.
Mwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijiraumu, nikipatacho ndo fungu langu. Ulisema mama, narudi utoto, moyo unaniwaka moto, jinsi ulivyoniendo siku haulali, vihoma homa baridi kali, ukanilinda kama mboni yangu. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabongi bado,
On the mic, MC Kato Kisha.
Bado.
hata nijenge nyumba mithili yekuru, ufike upendo wako bado. Hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithili yekuru, ufike upendo wako
Asante. Naam, asante sana, asante sana. Wageni waalikwa, zawadi ya mama ndiyo inayoonekana kwenye TV sasa. Tazama kwenye TV na hilo ndiyo zawadi ya mama. Gari mpya ambayo Shabani ameinunua kwa ajili ya mama. Tumpigie Shabani makofi mengi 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 mengi. Timu ya production tayari iko chini na gari unayoiona kwenye TV, ile ndiyo gari ambayo Shabani amemnunulia mama yake mzazi. Muongezee makofi mengi. Woo, we sing for you mama. Hey. We love you.
On the mic, MC Kato Kisha.
nini yako mama, ulichana nguo zako ni stili mwana mama wakupendwa sana, walivumilia lepa walipotuka walokataliwa mama, na milango kufungiwa mama, nyumbani kutimuliwa na mali kudhulumiwa.
Pokea kidogo hichi mama yetu. Woo! Aha. Asante, asante sana, asante sana. Mama, zawadi hii imetupa pressure sana. Yaani unavyoona mimi na Shabani muda wote tunawasiliana, manake imetoka bandarini usiku huu huu. Yaani tuko ukumbini tunapambana itoke bandarini. Naomba inawezekana Shabani, baada ya kuwa imeonekana kabla tujaenda chini, una neno la kumalizia kwa mama?
Nimehemewa mamangu, kwa sasa sitotaka tena
On the mic, MC Kato Kisha.
upande daladala. Najua kulikuwa upande, lakini kile ni cha kwako. Muda wowote, wakati wowote, saa yoyote. Huwezi kuendesha, wadogo zangu wapo akina Amadi, watakupeleka kokote unapopataka mamangu.
Woo!
One more time. Ale 1, 2, hey.
Wakati wanasema kwenye safari ya mwanamme, kila kwenye mafanikio yake lazima kuwe na mwanamke. Hawa wawili ni moja ya nguzo ya mafanikio yangu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwako mke wangu kipenzi, najua natambua umbali tuliotoka, kuanzia unaanza diploma, kukusubiri mpaka unamaliza degree. Changamoto ilikuwa kubwa kama kijana kwako pia. Wakati mwingine nachoka, narudi, nakata tamaa, unakuwa wewe ndo nguzo ya kuniambia usikate tamaa, muda wako utafika. Sitaki na wewe, niko kazini, nimechelewa, una marafiki zako, unataka kutoka, mpaka niwe mimi tu ndo nikupeleke. Na wewe mke wangu kipenzi, kuanzia sasa nataka uwe huru. Mimi sipo, najua kuendesha unaweza.
On the mic, MC
Na wewe. Kwa hiyo sina kikubwa kwako mke wangu, na wewe kile kidogo kwa uvumilivu wako kwako, naomba nikukabidhi.
Mara nyingine najiuliza
Oh! E bwana, crowd mpya, gari mpya ipo kwenye TV usiku huu wa leo.
ukiwepo wendo chanzo cha nafsi yangu mapo majaribu na kuamini bila yamini wendo dawa kunitibu.
Tumpigie Shabani makofi mengi jamani, makofi mengi. Naweza tamba. Unaona kitu hicho?
Naweza tamba nje kote, ila kwako sithubutu, siwezi hata kujaribu.
Unaona kitu hicho? Unaona kitu hicho mbele kimeandikwa Neina.
Maana he kote niliacha, ujinga staki, usije ukaniacha.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie Neina.
Noma staki, kwani sitotaka ni kwako haki bora kukumbata.
Sema Neina. E bwana, ile chuma ni kwa ajili ya Neina.
Oh mama we kote
Sasa mimi natamani sana twende chini bwana, tukawakabidhi rasmi. Twende chini tukawakabidhi rasmi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Live, maharusi wanakuja kwa ajili ya kwenda kutoa zawadi yao. Surprise moja inaenda kwa mama, surprise nyingine inaenda kwa bwana. Tuko live na maharusi ndio hawa wanakuja kukabidhi surprise yao. Ashawaiwa, hey. Washachelewa, maana mimi
Jamani, turudi nyuma. On the mic, MC Kato Kisha.
raha sana bwana kupendwa. Ashawaiwa, hey.
MC Kato Kisha baby.